Ameandika mchambuzi nguli wa michezo hapa nchini Shaffih Dauda baada ya video fupi inayosambaa mtandaoni ikimwonyesha mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akisema ameinunua klabu ya Simba kwa miaka 5 iliyopita. Shaffih Dauda ameandika hivi kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kichwa cha habari kinachosomeka Simba imeuzwa, mashabiki mnajua? Shaffih Dauda ameendelea kuandika tafsiri nyepesi baada ya kusikia kauli ya mfanyabiashara Mohamed Dewji. Dewji sio mwekezaji ndani ya Simba kama ambavyo siku zote ilikuwa ikifahamika, bali ni mmiliki wa Simba na anamiliki miaka 5 sasa. Simba ambayo mashabiki wanasubiri kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko ili waishi kwenye asilimia 51 ya hisa, wanapaswa kujua tayari timu hiyo imeuzwa na ni mali ya mtu, na mwenyewe ameamua kubadilisha mfumo wa uendeshaji ni yeye bila shinikizo la mtu yoyote, kwa sababu anaimiliki. Kwa kuwa ameinunua Simba ambayo ilikuwa ni timu ya wanachama, maana yake wanachama hawana chao. Ikiwapendeza wakubali kuwa chini ya tajiri ili awanunue hadi wao ambao nao watakuwa mali ya tajiri. Shaffih ameendelea kuandika hivi, kama umepitwa na kauli hii, hii hapa chini. Shaffih amenukuu kauli ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kama ifuatavyo: nadhani kitu ghali zaidi ambacho nimewahi kukinunua ni klabu ya mpira iitwayo Simba. Ina mashabiki milioni 35. Nilinunua hii klabu miaka 5 iliyopita. Nimepoteza takribani dola za Kimarekani milioni 4, sawa na bilioni 10.2 za Kitanzania kwa mwaka mmoja. Na kwa miaka yote 5 nimepoteza dola za Kimarekani milioni 20 sawa na bilioni 51. Shaffih ameendelea kuandika, nani amemuuzia tajiri timu? Baada ya posti hiyo ya Shaffih Dauda, mashabiki wa mpira nao wakaja wakakomenti chini. Shabiki mmoja aliandika hivi, kwani hisa unapewa bure au unanunua? Ukinunua hisa 49 unakuwa haumiliki. Baada ya komenti hiyo, Edo Kumwembe naye alikuja kujibu akaunti ya shabiki huyo aliyeuliza swali hilo. Edo Kumwembe alimjibu hivi, unakuwa ni mmoja wa miliki na sio mmiliki. Hii ni Voice Media, endelea kutufuatilia YouTube na Instagram kwa kuandika Voice Media.